Wa mamlaka za mawasiliano kwa Afrika Mashariki yako ambayo wanafanya mikutano kadhaa, mmojawapo ukiwa ni huu wa kuzungumzia taka zinazotokana na vifaa vya kielektroniki. Hili ni tatizo sasa hivi kubwa, linaendelea kukua. Inaweza kuwa watu wa kawaida wasilione kwa haraka, lakini ni tatizo kubwa kwa sababu matokeo yake watu wanavitupa. Kama mmeona video fupi pale, watu wanatupa popote. Sasa vina madhara makubwa, vingine vinaweza kugeuka kuwa sumu, vingine vikaumiza watu, vikaleta madhara kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu kwetu kwa sababu tunaleta juhudi na uzoefu wa pamoja kujadiliana namna bora ya kushughulika na hizo taka. Teknolojia kadri inavyokwenda kwa kasi, baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vinaonekana vinafaa vinaanza kupitwa wakati na kwa hiyo vinageuka kuwa taka. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu tukutane pamoja, na bahati nzuri tunao viongozi wetu hawa wamewakutanisha wadau pamoja ili tuzungumze namna bora ya kukabiliana na jambo hili. Kwa hiyo mmesikiliza takwimu ambazo zimetolewa kwanza na katibu mkuu wa IACO, lakini pia na mkurugenzi wa TCRA. Wametoa takwimu jinsi ambavyo ongezeko la hizi taka linavyoendelea, lakini pia alieleza jitihada ambazo wamekuwa wakizichukua, na mwezi wa 5 mwaka huu tuta launch juhudi kubwa zaidi, kwa sababu hali inavyoendelea taka zinaendelea kuongezeka. Takwimu zinatuonyesha kwamba taka zinaendelea kuongezeka, ndio maana inabidi tuchukue hatua. Kwa hiyo hali sio nzuri kwa maana ya kwamba hatuna facility za kutosha kushughulikia hizo taka. Ndio maana ni muhimu sasa tukaongea, tuzungumze pamoja na vifaa mbalimbali vinavyotumika kuharibu hizo taka, lakini bado tunaweza kutumia njia zingine ambazo zinaweza zikatusaidia, na ndio maana tuko hapa ili pia tupate uzoefu wa wenzetu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
TRA ni msimamizi wa eneo la sekta hii ya mawasiliano, na kama ilivyozungumzwa ni eneo ambalo linazalisha electronics, hizo vifaa vingi. Nauliza takwimu na vitu mbalimbali, yani mojawapo ya madhumuni ya hii semina hapa ni kufanyia kazi matokeo ya tafiti ambazo zimefanyika. Ukiwa hapo utaona kuna kitabu likubwa hapo linaonyesha takwimu na mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa tunakusanyisha wadau mbalimbali, watu wa mazingira, umekuta pia kuna watafiti kutoka kwenye vyuo vikuu ili kujadili kwa pamoja na kuona namna sahihi ya kulisimamia eneo hili, kwa sababu ni tatizo ambalo linakuwa, vifaa hivi vinaongezeka kama alivyosema mwenzangu hapa, viko vifaa vinavyokuja vipya, viko vinavyokuja feki, viko vinavyokuja ambavyo muda wake umekaribia kuisha, kwa vinakuja kuishia hapa, kwa ile volume inakuwa kubwa. Kwa hiyo hizi siku tatu zote hizi ni kuangalia hayo ni mambo gani kwenye kila aspect yafanyiwe kazi kwa namna gani. Sisi hapa mwezi wa 5 tutaanza program ya kuhakikisha kwamba kabla hivyo vifaa havijaja nchini kuna kazi inafanyika kule vinakotokea, ikiwa ni pamoja na kukusanya iko levy ambayo itatuwezesha sisi kuweza kusimamia vizuri ile ecosystem ya hizo taka za kielektroniki zikiwa Tanzania.
Nchi za Afrika Mashariki, kila nchi ziko katika hatua mbalimbali. Kwa kawaida taka za kielektroniki hazitakiwi kuchanganywa na taka zingine. Sasa mnajua kwa baadhi ya nchi zetu nyingi taka inakuwa ni wakati tunao wadhibiti wa mambo ya mawasiliano ambako taka zinatoka, lakini wenye mamlaka ya kukusanya wanakuwa sio wao, zinakuja kwenye halmashauri na manispaa zetu. Kwa hiyo kiutaratibu lazima tuwe na utaratibu wa kusema kwamba taka hizi za betri zinawekwa kwake. Kwa hiyo awareness ambayo tunaifanya sasa ni kuambia watu kwamba usije ukachukua betri ukaweka na taka za chakula. Watakaokuja kuzikusanya watazipeleka kuzitupa kwenye jalala ambalo ni la masuala ya uchafu wa kawaida. Sasa changamoto tunaipata kubwa ni kwamba hakuna uelewa wa taka za kielektroniki. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili waelewe, lakini bado nchi zetu nyingi hazijaweka facilities na urahisi wa kusema nikiwa na kompyuta yangu nataka nikaitupe wapi. Mliona video fupi ya kampuni ambazo zinachakata taka, Lakini lazima tuweke miundombinu ya kuhakikisha taka hizi zinawafikia wao. Kila nchi ina utaratibu wake, hatujafanya vizuri sana, na moja ya mikakati yetu ni kama hii, kuhakikisha kwamba tunakuwa na taratibu zinazoeleweka za uchakataji wa taka za kielektroniki, kwa sababu si taka za kawaida.